Bila shaka umekuwa na siku njema kabisa, nasi humu ndani tuko salama na tunakukaribisha sana katika jambo la leo la Septemba 23 mwaka 2025. Langu jina ni Esther Chilato.
Nami ni Irene Kishiwa. Kati ya yale mengi yatakayosikika hapa ni pamoja na haya.
Jambo la leo.
Kikubwa wanamsoma, tuchague viongozi ambao watakao kwenda kututendea vitu vya msingi. Vijana hatuna ajira.
Kwa mara nyingine tena, katika kuongeza hatua ya mwendo wa kukuza chapa yetu, tunaingia katika ushirikiano na timu ya Dodoma Jiji Football Club, na ushirika wetu utajikita katika maeneo mawili makubwa: kukuza chapa ya Dodoma Jiji, lakini pia kukuza chapa ya Jambo katika mikoa ya kanda ya Ziwa na katika mikoa ya kanda ya Kati.
Jambo la leo.
Unaweza kufuatilia pia jambo la leo kupitia tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
Haya, jambo la leo linaanzia hapa Dodoma. Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limewakamata watuhumiwa 74 kwa makosa mbalimbali ikiwemo wizi na umiliki wa silaha kinyume na taratibu pamoja na kujihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya. Ukamataji huo umefanyika katika kipindi cha mwezi Septemba hadi wakati jeshi hilo likiendelea na doria, misako na operesheni mbalimbali kama taarifa ya Gideon Gregory inavyoeleza.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi wa polisi ACP Galo Sierra amesema ukamatwaji huo umefanyika katika kipindi cha mwezi Septemba wakati jeshi hilo likiendelea na doria, misako na operesheni mbalimbali. Miongoni mwa waliokamatwa ni Isa Kajande mwenye umri wa miaka 20 anayetuhumiwa kwa makosa ya wizi ndani ya magari, huku wengine 68 wakikamatwa wakiwa na misokoto zaidi ya 100 ya bangi.
Katika operesheni iliyofanyika tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu 2025 majira ya saa 1 usiku maeneo ya Nyerere Square katika kata ya Viwandani jiji la Dodoma alikamatwa Isa Kajande. Huyu umri wake ni miaka 20. Amekuwa akifanikisha matukio haya ya uhalifu kwa kung'oa redio na taa pamoja na uharibifu wa vifaa vingine ndani ya magari. Aidha, operesheni hiyo imefanikisha kukamata watuhumiwa 68 kwa makosa mbalimbali yakiwemo kupatikana na dawa za kulevya aina ya bangi misokoto 155, kupatikana na mali za wizi ikiwemo pikipiki 14, simu 76.
Sanjari na hayo, jeshi hilo limetoa wito kwa wananchi kuendelea kutii sheria bila shuruti na kushirikiana nalo katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu kwa kutoa taarifa mapema kabla ya uhalifu haujatokea.
Niongeze kwa kusema kwamba tunatoa rai kwa wananchi na hasa wale wanaofanya biashara katika maeneo yao ya biashara kuweka walinzi, lakini kufunga zile CCTV kamera ili kubaini mienendo hasi ambayo mwisho wa siku wahusika wanaopita katika maeneo hayo inakuwa ni rahisi kuwabaini tukiwahusisha na matukio ya uhalifu. Lakini pia kwa wale wanaojenga nyumba maeneo mbalimbali na tayari wameshaweka milango, wameweka madirisha, wamefanya wiring, nyumba hizo pia waweke walinzi ili muda wote kuhakikisha kwamba nyumba zao zinakuwa salama.
Kutoka Dodoma, Gideon Gregory, Jambo FM.
Haya, ndugu yangu, wewe nyumba yako umewekea uzio?
Na ulinzi kabisa.
Ulinzi?
Ulinzi.
Tukija tunaulizwa kwanza, wewe ni nani, unatokea wapi?
Inategemea ulinzi wenyewe, ungeuliza ulinzi wa namna gani?
Au wa mbwa. Haya, jambo la Mara. Wakati kampeni za uchaguzi zikiendelea nchini kote, matumaini ya wananchi nayo yanazidi kuongezeka, kila kundi katika jamii ambalo lina ndoto na matarajio yake. Leo kutoka mkoani Mara tunakusogezea salamu za wananchi, sauti zinazokumbusha kuwa madaraka ni dhamana na ushindi wa kura ni mwanzo wa safari ya kuwatumikia waliokuchagua. Adamu Msafiri anaripoti kamili kutoka mkoani humo.
Serikali ya UPDP ina mpango mkakati adilifu wa kujenga vinu vya nyuklia.
Ni lazima tuhakikishe rasilimali hizi zinawanufaisha Watanzania wote.
Kwa ninapoambia nitajenga viwanda kwa sababu nataka kulinda malighafi za Tanzania.
Gharama za matibabu kwa makundi haya zitabebwa na mfuko wa taifa wa bima ya afya.
Katika kipindi hiki cha kampeni, wagombea wanazunguka kote nchini wakiahidi maendeleo.
Lakini wananchi nao hawabaki kimya. Wana salamu zao kwa wale watakaopata nafasi ya kuwa viongozi wao. Hapa mkoani Mara, kundi la vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa wanatuma salamu mahususi. Wanasema kipaumbele cha kwanza kiwe kushughulikia changamoto za vijana, hususan ukosefu wa ajira.
Kwa sasa hivi ni viongozi wengi wanajinadi na wengi wana ilani zao na sera zao. Kikubwa wanamsoma, tuchague viongozi ambao watakao kwenda kututendea vitu vya msingi. Vijana hatuna ajira.
Aweze kusimamia vyema rasilimali ambazo ni za wananchi. Nchi yetu ya Tanzania tuna mali nyingi ambazo zinaweza zikatusaidia sisi wenyewe.
Na si vijana peke yao, wanawake nao kama nguzo muhimu ya familia na jamii wanapaza sauti zao, wanaomba kuwekewa mazingira bora ya uwezeshwaji kiuchumi ili waweze kusimama imara na kuhakikisha familia zao zinastawi. Haya ni maneno ya Bi Stella Charles, mkazi wa mkoa wa Mara.
Akienda madarakani aje atusaidie hasa kwenye dagaa, samaki. Unajua sisi wananchi wa kawaida hasa kinachotusumbua ni kipato cha chini cha kupata namna ya kula. Mwananchi akiweza kufanya biashara ya kumuinua ana uwezo wa kuendelea. Wanawake wanapata shida sana hasa kwenye dagaa, vitu vidogo vidogo, vitu viko juu sana.
Mikopo hiyo umiza inakujaje?
Mikopo umiza ni kausha damu. Kausha damu unarejesha kila siku. Dagaa umechukulia chipu shilingi 10,000, unatakiwa uuze ile dagaa urejeshe kausha damu, na usiporejesha kausha damu lazima utakamatiwa vitu.
Salamu hizi za wananchi zinabeba ujumbe mzito, zinaonyesha wazi kuwa madaraka ni dhamana na kila mwananchi anataka kuona maisha yake yakiboreshwa kupitia rasilimali nyingi ambazo nchi imebarikiwa.
Walio na uchungu huu mkoa una shida gani au ni nini? Hela kama inakuja, shida ni ipi? Tuna vitu vingi, mbuga ya wanyama ni ile pale, tuna vitu vingi nikikwambia hapa.
Mwisho wa salamu hizi ni ukumbusho wenye maana kubwa kwamba ushindi sio mwisho wa safari, bali ndio mwanzo wa jukumu kubwa, jukumu la kutumikia wananchi waliokupa dhamana. Adam Msafiri, Jambo la Leo, Mara.
Jambo la kimataifa, maandamano makubwa yamefanyika nchini Italia kupinga vita vya Israel wakitaka kusitishwa kwa mauaji katika wakati huu jeshi la Israel likiendelea na operesheni ya ardhini kwenye jiji la Gaza. Maandamano hayo ya aina yake yaliyoitishwa na vyama vya wafanyakazi yanayojumuisha walimu na wanafunzi wa vyuo vikuu, wafanyakazi wa sekta ya umma na binafsi, madereva mabasi na treni pamoja na wa bandari. Mgomo huo umetatiza shughuli kadhaa kote nchini humo ikiwa ni pamoja na kuchelewa kwa treni za masafa marefu na usafiri wa umma katika miji mikubwa ikiwemo Roma.
Tunakamilisha jambo la leo kwa jambo la michezo. Kampuni ya Jambo Group ya mjini Shinyanga leo imesaini mkataba mwaka mmoja na klabu ya Dodoma Jiji FC inayoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Eunice Kanumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Hafla ya utiaji saini huo imefanyika katika makao makuu ya Jambo Group mkoani Shinyanga na kuhudhuriwa na viongozi wa pande zote mbili, ambapo kupitia mkataba huo kampuni ya Jambo Group imeahidi kushirikiana na klabu ya Dodoma Jiji FC ili kuinua hadhi ya soka la Tanzania, kama anavyoainisha msimamizi wa chapa na ubunifu wa kampuni ya Jambo Group Nixon George.
Kwa mara nyingine tena, katika kuongeza hatua ya mwendo wa kukuza chapa yetu, tunaingia katika ushirikiano na timu ya Dodoma Jiji Football Club, na ushirika wetu utajikita katika maeneo mawili makubwa: kukuza chapa ya Dodoma Jiji, lakini pia kukuza chapa ya Jambo katika mikoa ya kanda ya Ziwa na katika mikoa ya kanda ya Kati. Hilo ndio lengo letu kubwa sana. Sasa katika kuelekea safari hiyo hapo, tumeamua kukaa chini pamoja na kukubaliana kusaini mkataba ambao utatuhudumia ama utahudumia au kusimamia ushirika wetu huu. Niko na viongozi kutoka timu ya Dodoma Jiji Football Club nikiwakilisha makampuni ya Jambo Group, na tupo hapa kwa ajili ya kufanya jambo moja tu, kuhakikisha kwamba tuna sign mkataba huu wa ushirika kati ya timu ya Dodoma Jiji Football Club pamoja na makampuni ya Jambo Group.
Akizungumza kwa niaba ya uongozi wa Dodoma Jiji FC inayomilikiwa na halmashauri ya jiji la Dodoma, afisa mazingira wa jiji Dickson Kimaro amesema ushirikiano huo utasaidia kuongeza thamani ya klabu na kuipa nguvu mpya kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, huku akiainisha kuwa nembo ya Jambo Group sasa itakwenda kuenea makao makuu ya nchi.
Dodoma Jiji ni timu ya makao makuu ya nchi. Kwa maana nyingine sasa nembo ya Jambo Group inakwenda kuenea makao makuu. Tunakwenda kuonyesha ufahari na wenzetu wa Jambo wametuonyesha ili kwenda kuonyesha kwa kweli Dodoma ni fahari ya Tanzania. Wali mazabibu Sasa ni Jamokaya.
Kampuni ya Jambo Group imekuwa mdau mkubwa wa soka hapa nchini na imekuwa ikidhamini timu mbalimbali za ukanda wa Ziwa, ambapo hivi karibuni imeingia makubaliano ya kuwa mdhamini mkuu wa timu ya Pamba Jiji FC ya jijini Mwanza kwa kipindi cha mwaka mmoja katika msimu huu wa ligi. Mimi ni Eunice Kanumba.
Ushirikiano Jambo Group pamoja na Dodoma Jiji FC. Kwa hiyo inaweza ikawa Jado eti.
Ila partner.
Si ndio? Jado.
Au chama chetu na sisi tukigeuze kiwe klabu ya nanili.
Kiweje? Kiwe JLL Club. Inawezekana eti.
Tafutia sisi wadhamini hapa.
Wadhamini. Sisi hata kama kitupa jambo nini pao au jambo nini?
Wewe hutaki zile juisi za maboksi?
Jambo Malta. Jambo Mwamba nilikuwa namaanisha.
Mwamba.
Nilikuwa namaanisha Jambo Mwamba.
Basi watupe mbili ya maboksi ya juisi yale. Tuna apple, tuna embe, tuna ile mchanganyiko juice.
Twende na Jambo Mwamba. Tuna multi juice.
Hongera kwa Dodoma Jiji lakini pia kwa wale wa Pamba FC.
Pamba Jiji FC. Kwa kweli hapa tuna Japa afu na Jado.
Hongera sana. Ndio, nimependa ulivyofupisha.
Maanake ushirikiano kati ya Jambo pamoja na Pamba, kadhalika Jambo pamoja na Dodoma.
Haya, familia.
Familia.
Haya, nasi sisi wanafamilia humu ndani tunakushukuru sana Mwana Maisha Fresh kwa kuungana nasi katika jambo la leo la Septemba 23 mwaka 2025. Kwa niaba tuliofanikisha, mimi ni Esther Chilali.
Nami ni Irene Kishiwa, kuwa na jioni njema.